TBC.
Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Anastazia Wambura amewakumbusha akina mama wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nanyumbu kutenga maeneo kwa ajili ya viwanja vya michezo na kuunda timu na kushindana. Mwandishi wetu Maritina Ngurumbi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akikabidhi vifaa vya michezo kwa akina mama hao, naibu waziri wa habari, sanaa, michezo na utamaduni Anastazia Wambura amewaambia watenge maeneo ya viwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi, huku akina mama hao wamesema changamoto iliyokuwa inawakabili ni vitendea kazi.
Unajua uwanja sio wa mkoa tu, viwanja tunatakiwa hata halmashauri kutuwe na viwanja, ili kusudi hata sisi wakina mama tunatakiwa tucheze. Tunachezea wapi? Tunapo mahali pa kuchezea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na viwanja hata sisi katika halmashauri zetu, hata kwenye kata zetu. Na hasa kikubwa, kila wanapopanga mipango miji, na nitaenda kuongea nao mipango miji, wahakikishe kwamba wanatenga maeneo kwa ajili ya michezo, sababu michezo ndio inaoleta afya. Watu wanaweza kufanya pale mazoezi.
Akina mama huwa tunakuwa na timu za mpira za kucheza kwa miguu, sio kucheza netball, tunacheza mpira ya miguu. Kwa hiyo kuna wiki ile ya wakina mama ile kimkoa, kiwilaya. Kwa hiyo huwa tunashindana. Kwa hali hii mheshimiwa alivyotuwezesha sisi, ina maana tunatahamasika, tutakuwa na michezo iliyokuwa mizuri tu.
Ninachotaka kukifanya mimi sasa hivi baada ya kupokea mipira hii, nahakikisha naunda timu za kila kata za wanawake sisi, ili kujenga afya zetu na miili yetu kwa ajili ya kufanyia mazoezi.
Kulikuwa na uhaba wa timu za kina mama kwa sababu hakukuwa na mipira. Sasa leo mheshimiwa ametupatia mipira, naona tutaibua timu za kina mama.
Naibu waziri huyo akiwa ziarani wilayani Nanyumbu, pamoja na mambo mengine, amewahimiza akina mama kuendeleza utamaduni wa Kitanzania na kutoa malezi bora kwa watoto. Maritina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Naam, asante sana Maritina Ngurumbi. Tunaamini utafuatilia kina mama wakicheza soka ili tuweze kutuletea picha tuone namna gani ambavyo wakina mama watu wazima wanacheza soka.